Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ihtada bihadihi wa rahmatihi almuhtadun wa dhalla bi'adlihi wa hikmatihi ad-dallun. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ya'lamu ma kana wa ma yakun wa ma lam yakun law kana kayfa yakun wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Wa ashhadu anna nabiyyana wa habibana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam as-sadiqul ma'mun. Salatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alladhina kanu ya'duna bil haqqi wa bihi ya'dilun wa sallama tasliman kathiran ila yawmi yub'athun. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla fi ulah bimtithali awamirihi wa shinabi nawahihi. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumsifu na kumtukuza Alhaqu subhanah, yeye ambaye anastahiki kuabudiwa, yeye aliyesifika kwa kila sifa za ukamilifu na ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa mbali na kila sifa yenye mapungufu. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Nasi twakuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe katika wao ambao watakaomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa nihusie nafsi yangu nanyi pia kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndo jambo la pekee ambalo twafaa kuhakikisha tumeondoka duniani kadri na uwezo tumebeba sifa kama hii ya uchamungu. Kwa kufanya hivyo itakuwa ni mafanikio ya hapa duniani na akhera. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, kwa hali na wakati tulionao, tukiwa tunaendelea na msururu wa kuzihuisha nafsi zetu, kutaka nafsi zetu, nyoyo zetu ziweze kupata uhai midhali zipo hai hapa katika maisha, hivyo mbele ya Allah ziwe na uhai na thamani bora. Tukiwa safari ya nyuma tumesimama hapa katika mimbari ya Muzdalifa, tumekuja na mada ya kusema ipi hali yako ukiwa katika faragha, ukiwa siri, una stage ipi wewe kama muumini, wewe kama Muislamu una hali gani ikiwa hauonekani na waja? Unamuasi Allah au unamsifu Allah au unamtukuza Allah, unayafanya anayomridhisha? Siku ya leo siendi mbali sana na hapa, kwa kuwa ninadili na nafsi zetu katika stage ya kukumbushana. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kile tunachokwenda kuzungumza siku ya leo, hiyo ni sababu ya mimi na wewe kubadilika ikiwa tu hatuna sifa hiyo, na hiyo ni sababu ya kutekeleza zaidi kama tuna sifa kama hiyo. Jambo ambalo ninakwenda kulizungumza ni jambo ambalo lina thamani kubwa katika mizani ya mja, katika hazina ya mja linaipa thamani kubwa, jambo ambalo litakuja kuwa ni mtetezi kwa mja kwa haraka zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na si kwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali litakunufaisha hapa duniani. Jambo ambalo mja wa Allah wengi wameliacha wakati lina thamani kubwa katika matendo ya mja, jambo ambalo waja wa Allah ni katika matendo ambayo yatakuokoa na kukuepusha na mabalaa ya hiyo siku ya mwisho kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, jambo hilo si geni, bali ni lile ambalo wanazuoni walituambia kielimu elimu wanaliita alkhabia, alkhabiatu saliha. Hili ndo jambo ambalo linakwenda kuipa thamani hazina yako wewe ambao unayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo waja wa Allah endapo utachukua na kudumu nalo, angalau uwe na machache lakini umeyatekeleza, yanaendana na jambo kama hili. Ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwasisitiza sana maswahaba kwalo, waliendee, bali ye mwenyewe alidumu kwalo. Hata mitume waliotangulia kabla yake waliishi katika hali kama hiyo. Wakaja masahaba wakaliweka katika vitendo, karne baada ya masahaba waja wema wakafuata. Na sisi ni jukumu letu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tujihimize, tufungue masikio yetu tulisikie, ili liweze kutunufaisha katika maisha yetu. Ndugu zangu katika imani, alkhabi'atu saliha, hili jambo ni jambo ambalo ni katika matendo unayoyafanya wewe mwanadamu, katika matendo yako yale ambayo unayofanya, mbali na faradhi ambazo ulizoamrishwa, ulizolazimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuzitekeleza, bimaana matendo ya khiari, matendo katika matendo yako mema ambayo hulazimishwa wewe kuyafanya, lakini ukayafanya katika wakati maalum ambao hayaonekani na yoyote isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kulifanya jambo ambalo ni la kheri kati yako wewe, asiwe mwingine isipokuwa ni Allah. Baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala pasiwe mwingine. Hivyo ukajiuliza nafsi yako, na twende na hili suala katika hutuba yetu ya leo, hal liya sirrun inda Allah, je, niko na secret between yangu mimi na Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ninaitekeleza katika maisha yangu? Nina jambo ambalo tayari nimelifanya katika umri wangu mzima, likawa ni siri, halifahamu yoyote isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili ndugu zangu katika imani, al-khabia ni jambo ambalo linakupa fursa wewe mwanadamu, aidha muumini, kuwa na kuepukana na sifa ambazo zinaweza kuporomosha matendo yako, mfano ria, kujionyesha, mfano kutaka kusifiwa na mengineyo. Hili jambo ambalo utalifanya matendo ya aina yoyote yale ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, alafu baina yako pasiwe yeyote ambaye anayashuhudia isipokuwa ni wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, utajikuta umeyafanya kwa ikhlasi ambayo ni kubwa mno. Ndugu zangu katika imani, inamakinika ya kwamba sote tunamiliki siri katika maisha yetu. Baadhi yetu tunamiliki siri. Utamkuta labda mtu hususan katika mali anaulizwa, je, una randi 50 hapo nisaidie, au una randi 100? Atasema wallahi ma indi fulus, ma indi khiyali, sina hata randi moja sina. Lakini ni siri yake, anazo mali au ana mali ambazo amezikadiria kwa muda muayyana yeye peke yake. Hii pesa anaikadiria mambo fulani kwa wakati ule, sikuoni haunioni, lakini umemiliki siri, hakuna ambaye anaijua isipokuwa ni wewe tu na aliyekuumba. Tunayafanya hayo na mengineyo, tunamiliki siri kama mfano wa hayo, siri ambazo huenda wakati fulani hazikunufaishi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini leo tunadili na nafsi kwa manufaa yako duniani na akhira, mja wa Allah. Ndugu zangu katika imani, katika hasara kubwa ni mja kuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyakuwa ana matendo mazuri mema yenye kupendeza, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yakaporomoshwa. Fayajaluhu Allahu habaan manthura, Allah akayapeperusha matendo yake. Kwa sababu gani? Labda alifanya jitihada kubwa ili aonekane huyu ni shajaa, huyu labda aonekane ni mwenye jitihada, huyu aonekane labda ni mkarimu sana, labda wakati fulani kwa kuwa umeyafanya kwa dhahiri yakaporomoshwa. Huyu mtu ambaye atakayekuja namna hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huenda akawa ni mwenye hasara kubwa, kwa sababu aliyafanya mambo in public. Lakini leo tunazungumza kinyume, jambo ambalo katika matendo yako halaka sirrun inda Allah, yani siri ambayo la ya'lamu ahadan, hafahamu yoyote yule isipokuwa ni wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Unalo jambo kama hilo ambalo umelifanya. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuwahimiza masahaba nasi pia, man istataa minkum an yakuna lahu khabi'a ay khab'un min amalin salih falyaf'al, yoyote miongoni mwenu ambaye atakayeweza katika matendo yake Kuwa na jambo la siri ambalo halifahamu yoyote isipokuwa ni yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, basi harakie kulifanya. Fanya hivyo ikiwa una uwezo wa kufanya jambo kwa siri na asijue yeyote katika walioko karibu yako, basi fanya hivyo, kwa sababu Mtume alijua ya kwamba hili jambo lina manufaa mengi na huenda likawa ni sababu ya kukuinua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amejitosheleza. Allah ametakasika kabisa. Huwa aghna shuraka wa ani shirk. Allah subhanahu wa ta'ala hataki, hapendi yule ambaye atakayefanya jambo alafu akamshirikisha yeye Allah na mwingine, aidha na kiumbe yoyote. Bimaana ukafanya jambo alafu Allah subhanahu wa ta'ala akaiona nafsi yako wewe unafanya ili umridhishe fulani ya kwamba mimi ndo mfanyaji wa hili jambo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mimi nimetosheleka, nimejitosheleza na hilo. Allah atakuacha, taraktuhu wa shirkahu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mimi nitakuacha na shiriki yako. Midhali umemchagua fulani ndo mshirika wako wa kumuonesha ya kwamba mimi ndo mwenye imani kubwa sana, mimi labda ndo mtoaji mkubwa sana, ukataka sifa kwa waja, fahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatokupa thamani yoyote hiyo siku ya siku, bali Allah anapenda matendo ambayo ni yenye siri. Sikwambia kwamba huwezi ukatoa au ukafanya jambo jema watu wanakuona, hapana. Lakini tunachokizungumza siku ya leo ni kitu ambacho kinakutenga mbali hata na hisia fulani za kuweza kuporomosha matendo yako. Ni kitu ambacho kinakuweka salama, kinamfanya abda kuwe khalisan lillah, yani ufanye kwa ikhlas. Ni mara chache sana ukifanya kitu utekeleze ibada sehemu ambapo hakuna watu alafu uwe na ria, ni mara chache sana, ni vigumu kabisa wewe utekeleze jambo ambapo katika siri umeamka usiku kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu hauonekani na yoyote. Huwezi ukafanya kwa proud, huwezi ukafanya kwa ajili ya kujionyesha. Hivyo waja Allah, Mtume anasema yeyote ambaye anayeweza kufanya jambo la siri, amali ya siri katika matendo yake, basi na afanye, kwa sababu katika kulifanya hilo ndiyo siri ya mafanikio. Ndugu zangu katika imani, hivyo anasema Muhammad ibn Ishaq rahmatullahi alayhi akitusimulia ya kwamba mifano katika wale ambao walimuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka, walikuwa mafakiri aidha maskini, walidumu katika muda mrefu. Kila wakiamka katika swala ya alfajiri wanatatuliwa shida zao. Mtu anakuta mbele ya mlango tayari nina chakula ambacho sijui nani alikileta. Kesho anakuta hali ile inaendelea, anajitahidi kumtafuta nani ambaye huwa ananiletea riziki mbele ya mlango wangu, hamfahamu. Lakini siku ya siku, lamma mata Zainul Abidin Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Husain ibn Abi Talib, wakati alipofariki Ali ibn Husain, huyu mjukuu wa Ali ibn Abi Talib, mjukuruza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa akiitwa na yeye Ali, alipofariki ndipo umma ulikuja ukafahamu kumbe yule ambaye alikuwa anatuletea chakula mbele ya mlango wetu alikuwa ni fulani. Baada ya kifo chake tu yale yote ambayo yalikuwa yakiwajia yakatoweka. Kwa sababu gani, ndugu zangu katika imani? Waliona yanatoweka, waka find out, wakagundua huyu ndiye ambaye alikuwa akituletea, lakini katika safari yake amekufa, wakati alijitangulizia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala matendo ya siri. Mbali na tunavyofanya sisi, ukitoa wewe msaada mpaka usajiliwe na jina kabisa, mpaka utajwe kwenye maiki fulani ndo mletaji wa haya mambo, mpaka uonekane wewe ndo, kisifanyike kitu mpaka umehudhuria, yani usifike, yeye ndo msimamizi wa jambo fulani. Hichi kitu huenda kikakunyima malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote ambaye ana uwezo wa kufanya jambo hata liwe lidogo, ukamsaidia mja kwa siri kadri uwezavyo, na asionekane, usionekane na yoyote, afahamu tu Allah subhanahu wa ta'ala, basi uweze kufanya jambo kama hilo. Ndugu zangu katika imani, wakati fulani tunahimizwa kuyafanya mambo ya siri, hata wale watu wa karibu yetu, watoto wetu, wake zetu, mpaka wakati fulani unaambiwa hata sehemu ya kiwiliwili chako fanya siri.
Kiungo fulani kitekeleze kheri, kiungo kingine kisifahamu ambacho kiungo hicho kimefanya. Mtu anaweza kujiuliza, kaifa la, inamakinikaje hii? Vipi nitatoa au nitafanya wema kwa kupitia macho yangu, kiwiliwili kingine kisijue? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika wasaba ambao watakaonufaika siku ya Kiyama chini ya kimvuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, alimtaja mmoja ambao tutamchukua, anasema ni yule ambaye rajulun anfaqa, yule ambaye rajulun anfaqa bisadaqatin, ni yule mja ambaye alitoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, hata la ta'lama ma anfaqa shimaluhu, mpaka mkono wake wa kusoto huyu usijue ametoa kitu gani. Yaani unatoa sadaka kwa mkono wa kulia, mkono wa kusoto usijui, mpaka kiwiliwili chako. Hii ni katika tafsiri ya hadithi, lakini tukaja tukafahamishwa kwamba malengo ni kwamba unapofanya wema yule ambaye ni wa karibu yako asitambue. Fanya hivyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na amali ya siri angalau katika maisha yako, hata mara moja mara pili. Hii huenda ikakusaidia siku ya akhera na kukunufaisha na mabalaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, fanya hivyo, fanya hivyo ili uweze kuipa thamani hazina ambayo tumezungumza, hazina yenye thamani. Huenda likawa ni jambo dogo, lakini linapendezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama mwenyewe alivyozungumza katika hadithi nyingine. Anasema, akizungumza habari za vijana wawili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema rajulun thara an firashihi wa witaihi min baini hibbihi wa ahlihi ila salati. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia habari za yule ambaye ameacha kitanda chake, akaacha familia yake, starehe zake, akasimama usiku na haonekani na yoyote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anajigamba katika arshi yake, anawaambia malaika, anawaambia mbele ya malaika, undhuru liabdi, mtazameni mja wangu, thara an firashihi wa witai, kaacha kitanda chake, kaamka starehe zake kaziacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shuhudieni, mimi ninampenda huyu. Je, hupendi kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka ukipendwa na Allah subhanahu wa ta'ala umefaulu. Waja wa Allah, sawa na muda, turejee swali letu, halaka sirrun inda Allah, tuondokelee na hili swala. Je, mimi katika matendo yangu ninayo siri baina yangu mimi na Allah subhanahu wa ta'ala ambayo tayari nimeifanya? Sisi hatuko hivyo, na ndiyo maisha yetu tunayafanya mambo kwa ajili ya kutaka faida kwa waja. Ndugu zangu katika imani, waliyafanya mengi waliotutangulia, kwa hivyo tunahitajika sisi kuweza kuwakopi ili tuweze kuyanufaika na mengi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un istaghfiru li rabbikum innahu kana lil awabina ghafura wad'u Allahu antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsani washukru lahu ala ihsanihi wa imtinanihi wa sallallahu ala sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nahusia nafsi yangu mara nyingine nanyi pia kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tudumu na hili suala khabia katika matendo yetu, tuendelee katika maisha yetu kuwa na matendo ya siri ambayo hayafahamu yoyote isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ukiwa na matendo ya siri yanaondoa hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Tutfi'u ghadabu rabb, tutfi'u ghadaba rabb. Ukiwa na matendo ya siri ambayo hayafahamu yeyote isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, yanaondoa zile hasira za Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Bali si hilo tu, ndugu zangu katika imani, tukidumu katika hali kama hii ya kuwa na matendo ya siri, tutajikuta tunajikatia tiketi ya kuondoa shida na mabalaa ambayo tulionayo katika maisha yetu.
Katika hadithi Mtume Muhammad sallam anasimulia wale watu watatu ambao awahumul mabit, watu ambao waliingia katika pango ghafla, jiwe likafunga katika pango, hawana msaada wa mwingine mtu isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayefahamu kuwa wako pangoni na hawana namna ya kutoka. Walimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumsimulia yale ambayo walioyafanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya siri. Unalo jambo la siri ambalo una uwezo ukamsimulia Allah: nina shida fulani, nina matatizo fulani ambayo yananiandama, lakini ipo siku mimi nilifahamu kuna yatima ambao ana shida kubwa sana, hivyo nikatafuta njia ya kutoa kwa ajili yako Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati ule ya kujua yoyote, wako watu wanakuambia ni vigumu siku hizi, utamwamini namna gani mtu? Pako viwanda, pako maduka ambayo unaweza ukalipia na wanafanya delivery. Fulani nimegundua kwamba ana shida ya chakula, chakula kikakwenda kule na mtu asijue ya kwamba wewe ndio umetoa, ukamsaidia mtu na mtu asifahamu ya kwamba wewe ndio umemsaidia, ukasimama usiku na mtu asijue hata mmoja. Waliyafanya hayo waliokuwa waliotutangulia, walikuwa watu wakishinda na swaumu kutwa nzima, kama alivyofanya Amr ibn al-Hind katika matabi'in. Yeye aliishi katika miaka 40 akiwa katika stage ya swaumu na mke wake hajui chochote. Alikuwa ni mfanyabiashara, akienda kazini yeye ananuia swaumu, ana chakula, ana uwezo wa kununua chakula, lakini kile chakula anakitoa sadaka. Akirejea nyumbani mke wake hajui, anajua huyu amekula, anamwambia mke wake leta chakula cha usiku, wanatumia, siku inakwenda. Ana ibada za siri, lakini leo ukifanya jambo wewe kama umeswaumu, swaumu ya leo kali, sijui mnaisikia. Ukifanya jambo fulani mpaka mtu ajue, kila mtu angalau kuwa hata na mawili matatu, ili aweze kujaza mizani aiza hazina na kuipa thamani hazina yako, ili litakunufaisha mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati fulani, ndugu zangu katika imani, yuko mzee mmoja ambaye namfahamu mimi, alifahamika mpaka na watoto wake, mpaka anatoweka siku ya kufa, wanasema watoto wanasema huyu mzee ni bakhili sana. Mzee anaonekana ana pesa nyingi sana, lakini hatuoni mzee wetu pesa zake zinakwenda wapi. Kweli anatuhudumia mahitaji yetu, lakini mzee mbona hatuoni alivyo navyo na alivyo yeye mbali kabisa. Mbona huyu havai sana, mbona hana magari mengi? Sipo alifariki mzee wao, walikuja wakagundua kumbe mzee zile mali zote alizitoa wakfu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, na hakuna ambaye aliyefahamu. Je, wewe unaweza? Ndiyo, tunaweza. Jibu ni kwamba tunaweza. Ni kiasi cha uamuzi wa kuchukua uamuzi na kuchukua hatua mpaka sasa kusema mimi ninakwenda kutafuta angalau jambo nitalifanya, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akanihurumia hiyo siku ya siku ya kwamba nimefanya kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tutosheke na haya. Allah subhanahu wa ta'ala ninamuomba atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakuwa na matendo ya siri ambayo yatamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kutunufaisha sisi Allah subhanahu wa ta'ala mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah, ninamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amri aliyotanguliza Allah subhanahu wa ta'ala peke yake akaielekeza kwa malaika, vile vile nasi pia akatuamrisha akisema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wabba Allahumma lil khulafai rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati kulluhum ajma'in wa ma'ahum bimannika wa karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma aiz al-islam wal muslimin. Allahumma aiz al-islam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur ibadaka al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma rabbana ihdina. Allahumma rabbana inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Allahumma rabbana tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya wa a'malana min ar-riya wa a'malana min ar-riya wa a'malana min ar-riya wa alsinatana min al-kadhib wa alsinatana min al-kadhib wa absarana min al-khiyana birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, yarhamukumullah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.
Fadhkurullaha alazim yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wala dhikrullahi akbar.